Na hivyo hakika wewe ni wa thamani zaidi kwetu. Shukrani za dhati ziende kwake Filipina Ndwata kunipa kijiti kwenda kudunda dunda viwanjani kama kawaida. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, nipo hapa kukujuza yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu. Kutoka visiwani Zanzibar, uwepo wa miundombinu bora ya viwanja vya michezo inatajwa kuwa ni sehemu ya maandalizi ya kuzalisha vipaji vipya vya kimichezo ambavyo vitalisaidia taifa kuwa na mtaji wa wachezaji wa timu mbalimbali za michezo na kutoa ushindani katika ngazi ya kimataifa. Tupate undani wa taarifa hii.
Hiki ni moja kati ya viwanja 17 vya wilaya na mikoa vinavyojengwa katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ni serikali ya awamu ya nane chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio imekuja na maono haya katika kuhakikisha sekta ya michezo inaibuka. Katika ziara ya wahariri kutoka vyombo mbalimbali wanafika kutembelea kiwanja hichi na kuzungumzia matamanio yao na wanapoiona Zanzibar kupitia sekta ya michezo.
Uwepo wa viwanja hivi ambavyo katika mradi mmoja kama huu tumeelezwa una viwanja kama vitatu vya michezo tofauti tofauti. Hii ni dhamiri ya kweli ambayo amekuwa nayo moyoni, lakini anaionyesha kwa matendo.
Kiwanja hiki kwanza kiko kijijini, lakini ni kiwanja ambacho kwa Dar es Salaam viwanja hivi unakuta tulianza na Kidongo Chekundu pale Dar es Salaam kabisa kabisa Kariakoo. Ni kiwanja cha kisasa na cha standard ya hali ya juu sana, na tumearifiwa kwamba hivi viko 17. Kwa hiyo ukitazama uwekezaji wa namna hii, manake ni kwamba unapokuwa na kiwanja bora cha namna hii, manake unatengeneza mazingira ya kuinua vipaji vingi sana, na sasa hivi michezo ni ajira.
Mara baada ya pongezi na kusifia hatua zinazochukuliwa na serikali kuimarisha michezo, wakaelezea jinsi viwanja hivyo vitavyoibua vipaji na hata kuvutia timu za nje kuja kufanya maandalizi nchini.
Najua Zanzibar ni sehemu ya utalii, si tusishangae hata huko mbele ya safari tukiziona timu kubwa hata kutoka Ulaya zikaja kuweka kambi ya pre-season zao hapa Zanzibar, kwa sababu facility zipo. Sioni tofauti ya hiki kiwanja hiki na vile viwanja ambavyo viko mbele. Kwa hiyo naipongeza sana serikali, lakini hii ni hatua kubwa. Kama alisema kwamba yajayo yanafurahisha, basi hapa ameonyesha kwa vitendo kweli yajayo yanafurahisha.
Miaka 15 mpaka 20 ijayo, kwa viwanja hivi unavyoviona, mimi ninaamini Tanzania tutakuja kupata wachezaji bora sana, na hasa Zanzibar watatokea wengi sana huko. Kwa hiyo ni matumaini yangu ni kwamba nchi nzima ya Tanzania bara na visiwani tunatakiwa twende kwa mwendo huu.
Kiwanja chetu cha Sport Court kama ambacho kinaonekana hapa, na hiki ni kiwanja cha mpira wa miguu. Kiwanja chetu hichi ni mradi ambao umetumia muda wa miezi 6, ulianza mwezi wa pili na huu mwezi wa nane ni rasmi unategemea kukamilika. Gharama zake za mradi ni bilioni 5 za Kitanzania.
Mara baada ya kukamilika ziara katika kisiwa cha Unguja ya kutembelea miradi ya maendeleo, wahariri hao wapo kisiwani Pemba kujionea maendeleo katika kukifungua kisiwa cha Pemba kimaendeleo. Makasim, Channel 10, Zanzibar.
Na michezo yetu Juma Kasim kutoka visiwani Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amemkabidhi bendera ya taifa Kanali Geoffrey Mvula, mwenyekiti wa timu ya JKT, katika hafla ya kuiaga timu ya JKT Queens kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA Nairobi nchini Kenya. Hafla hiyo imefanyika mjini Moshi ambapo JKT Queens iliweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mashindano hayo yaliyopangwa kuanza Septemba 4 mwaka 2025. JKT Queens imeondoka na kikosi cha wachezaji 26 wa JKT Queens sambamba na benchi la ufundi na viongozi wengine 23 leo Septemba mosi kwenda Nairobi nchini Kenya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake kanda ya Afrika Mashariki na Kati, yaani CECAFA. Naam, taarifa hiyo kuhusiana na JKT Queens kwenda nchini Kenya kwa ajili ya michuano ya CECAFA ndio inanipeleka katika medani za kimataifa. Moja kwa moja tuungane na Sports Lady Esther Mtebe.
Karibu kwenye michezo kimataifa, na tukianza na klabu ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani ambayo imeachana na kocha wake Erik ten Hag baada ya mwenendo mbovu wa timu hiyo. Erik ten Hag ambaye aliwahi kuifundisha Manchester United ya Uingereza amefungashiwa virago na Bayer Leverkusen baada ya mechi mbili za Bundesliga. Erik ten Hag anakuwa kocha watatu wa zamani wa Manchester United kuachishwa kazi baada ya Jose Mourinho na Ole Gunnar Solskjaer.
Mkurugenzi mkuu wa Leverkusen Simon Rolfes aliambia tovuti ya klabu, walakini wiki chache zilizopita zimeonyesha kuwa kuunda timu mpya na yenye mafanikio haiwezekani. Hakuna aliyetaka kuchukua hatua hii. Huku mkurugenzi mtendaji wa Leverkusen Fernando Carro alisema kuachana katika hatua hii ya mwanzo ya msimu ni uchungu, lakini tuliona ni muhimu. Leverkusen wamepata pointi moja kutokana na michezo yao miwili ya kwanza ya Bundesliga baada ya kushindwa 2-1 nyumbani na Hoffenheim wikendi ya ufunguzi wa msimu. Walitoa sare ya 3-3 na wachezaji 10 wa Werder Bremen Jumamosi, huku wakiwa mbele 2-0 na 3-1. Erik ten Hag alitia saini kandarasi ya miaka miwili kurithi mikoba ya Xabi Alonso kama kocha mkuu mwezi Mei baada ya Mhispania huyo ambaye aliondoka Leverkusen kunyakua ligi na vikombe maradufu msimu 2023-2024 kuteuliwa kuwa kocha wa Real Madrid. Na kwingineko, dereva Oscar Piastri wa timu ya McLaren ameibuka mshindi wa mbio za Dutch Grand Prix zilizofanyika jana Jumapili kwenye uwanja wa Zandvoort nchini Uholanzi. Piastri alionyesha ubabe kwa kushinda mbio hizo kuanzia mwanzo hadi mwisho na kupata kile alichokiita Grand Challenge, akiweka rekodi ya ushindi, yani pole position, na lap ya haraka zaidi ya kuongoza mbio zote. Huku nyota wa nyumbani Max Verstappen wa Red Bull alimaliza katika nafasi ya pili na chipukizi Isack Hadjar wa Racing Bull akipata nafasi ya tatu na kusherekea podium yake ya kwanza katika maisha ya Formula 1. Mashindano haya pia yaligubikwa na drama baada ya dereva Lando Norris wa McLaren kulazimika kuondoka mbio zikiwa zimebaki dakika chache kufuatia hitilafu ya engine, hali iliyomruhusu dereva Piastri kuimarisha uongozi wake. Vile vile wachezaji wa Ferrari Lewis Hamilton na Charles Leclerc walishindwa kumaliza baada ya kupata ajali tofauti. Kwa ushindi huu, dereva Piastri anaongoza ubingwa wa dunia akiwa na pointi 309, akiwatangulia madereva wenzake kama dereva Norris mwenye pointi 275 na Verstappen mwenye pointi 205, huku mbio 9 zikisalia kumalizika msimu wa 2025. Ushindi wa Piastri umeongeza presha ndani ya klabu ya McLaren, huku mashabiki na wachambuzi wakitazama kwa karibu mvutano wa ushindi kati yake na Norris katika mbio zinazofuata. Esther Mtebe, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Asante mwana michezo wetu Esther Mtebe kutupitisha katika viwanja mbalimbali kimataifa. Na taarifa hiyo inanipeleka kuangaza yapi ambayo yamejiri katika burudani. Walimbwende wa Miss Universe Tanzania mwaka 2025 wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kukuza utalii wa ndani kupitia maboresho ya miundombinu ya hifadhi ya Mpanga Kipengere yaliyopo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Taarifa zaidi na Epimachus Apolinari.
Ni katika ziara ya walimbwende 10 bora wa Miss University Tanzania 2025 wakiongozwa na mshindi wa taji hilo Nice Sayona, ambapo wameamua kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza utalii nchini kwa kutembelea vivutio vya kipekee vya hifadhi ya Mpanga Kipengere katika maeneo mbalimbali ikiwemo kujifunza historia ya Chifu Mkwawa, bustani ya dunia, eneo la masaji ya asili na kuoga mvuke.
Hii ukiangalia kwa karibu zaidi inaonekana kama steep steps, yani ni sehemu ambayo ina ngazi ambayo hizi ni natural ngazi ambazo zimetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo hiyo tayari ni historia kuonekana kwamba Tanzania sisi tuna hizo waterfalls ambazo ukitafuta duniani labda zinaweza zikawa ni chache sana, ambapo Tanzania sisi ni wamoja wao kupata steep steps waterfalls mnazoziona kwa hapa nyuma zinazotambulika kwa jina la Kimani Waterfalls.
Cha kwanza ambacho nitakipeleka nje ni Tanzania kuna tourism nyingi sana, utalii wa aina zote. Unatafuta sports tourism, water tourism. Hapa Mpanga Kipengere kuna waterfalls nyingi 55 nafikiri zaidi, na tuliziona leo, tumeona moja.
Na tumejifunza mambo mengi sana.
Akizungumza na vyombo vya habari, Pendo Kimaro, afisa utalii wa hifadhi ya Mpanga Kipengere, amebainisha kuwa walimbwende hao wamejitolea kuvaa vazi la uzalendo kwenda kuitangaza hifadhi ya Mpanga Kipengere ili ulimwengu ujue kuwa Tanzania ina maajabu, sio tu wanyama pekee bali ina hazina ya maporomoko makubwa ya Kimani yenye urefu wa zaidi ya mita 250.
Lakini kwa kupitia vijana walimbwende ambao wameshinda mashindano ya Miss Universe, tunajua utalii unaenda kutangazwa zaidi, lakini hifadhi ya Mpanga Kipengere inaenda kutangazwa zaidi. Na sio tu hifadhi ya Mpanga Kipengere, kwa sababu Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ina hifadhi nyingine nyingi. Kwa hiyo kupitia vijana hawa, kupitia walimbwende hawa, tunaamini kwamba TAWA inaenda kujulikana, TAWA inaenda kutangaza vivutio vyake zaidi duniani.
Hawa ni watu maarufu ambao wana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Wana wafuasi ambao wakiwafuata wanajua Mpanga Kipengere inafanya nini. Wamechukua video, wanaiuza ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunathamini mchango wao katika wanavyotembelea hivi kuwafahamisha wananchi ndani na nje kuhusu vivutio vilivyoko Mpanga Kipengere.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epimachus Apolinari kwa taarifa hiyo kuhusiana na mamisi hao ambao wamezuru katika hifadhi ya Mbarali. Na ndivyo ambavyo taarifa yake inanitamatishia yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Shukrani za dhati ziende kwako mtazamaji kwa kuendelea kuchagua Channel 10 Plus. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Filipina Ndwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.